Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na katika mapambazuko ya machweo tunaangalia hadithi fupi ya Nipe Nafasi iliyoandikwa na Mzamani Nhlapo. Sijui kama jina hilo la daktari linatamkwa hivyo kwa sababu mwandishi hajatoka sehemu ya Afrika Mashariki. Kwanza tuanze na kuwataja wahusika kama kawaida ili uweze kuelewa mtiririko moja kwa moja nitakapokuelezea hapo baadaye. Kwa hivyo kwanza kuna mke mwingine wa baba, kwa sababu baba yake msimulizi inasemekana kuwa alikuwa akifanya kazi migodini kwa zaidi ya mwaka, na uvumi ulikuwa unasema kuwa baba huyo alikuwa na mke mwingine huko migodini. Kwa hivyo mhusika huyu ni mke mwingine wa baba. Pili, kuna Nopaseka. Nopaseka ni dadake mdogo Kazili, yaani ni dadake mdogo wa msimulizi wa hadithi hii ambaye ni Kazili. Mkadhini ndiye mtoto mdogo kabisa katika familia hii ya kina Kazili, kwa sababu bado Mkadhini ananyonyeshwa. Baadaye tutagundua kuwa Mkadhini atafariki katika safari. Kuna wakwe na hawa ni wakwe zake mamake Kazili. Matwimba ni kaka mkubwa wa babake Kazili, yaani ni kaka mkubwa wa babake msimulizi. Kuna kundi la wanaume, wanawake na mwanamke aliyeadhibiwa na mumewe katika kisa kinachoelezwa. Mwanamke huyu aliadhibiwa na mumewe ni yule alikuwa amemwambia mumewe waziwazi kuwa alikuwa mzebe. Jamaa fulani naye ni yule alimtaka mama Kazili arudi kwao Swaziland kwa lazima. Kisha kuna mama Kazili ambaye ndiye mama msimulizi. Kuna Kazili. Kazili ndiye anayesimulia hadithi hii na ana jina la kupanga Richman lililotokana na mzee mmoja wa familia ya Belo aliyeishi Makongeni miaka ya 1890. Moshe ni babake Kazili na ni mume wake mama Kazili, yaani Moshe ni babake msimulizi. Na mwisho kuna wazazi wa Moshe ambao ni wakweze mama Kazili. Mtiririko wa hadithi hii ya Nipe Nafasi. Kwa hivyo nitaangalia masuala muhimu yanayoangaziwa katika hadithi fupi hii. Ni muhimu kutaja kuwa msimulizi wa hadithi hii ni mtoto wa miaka 9 ambaye anajulikana kama Kazili. Jina lake la msibo ni Richman. Msimulizi ambaye ni Kazili anaelezea kuwa mamake aliamka mapema huku macho yake yakiwa yamejaa wekundu kama kwamba alikuwa amelia usiku kucha. Na siku hiyo ndio mamake Kazili alikata kauli kuwa asingekubali wafe njaa, yaani yeye na watoto wake kufa njaa. Kazili anaelezea kuwa babake Moshe alikuwa mtumii mamake pesa kutoka Afrika Kusini alikokuwa akifanya migodini kwa zaidi ya mwaka. Anaeleza kuwa kulikuwa na uvumi kwamba babake msimulizi, yaani mumewe mama Kazili ambaye anajulikana kama Moshe, alikuwa na mke mwingine huko migodini. Yaani wazazi wake Moshe walikuwa wamedinda kusikiliza malalamishi ya mama Kazili kuhusu suala hilo la Moshe kuwa na mke mwingine mbali na nyumbani. Walimtaka mamake Kazili Mume kuwa na wake wengi lilikuwa jambo la kawaida, na hivyo mke mwema hakufaa kulalamikia. Kama babake Kazili, yaani Moshe, angetuma pesa, basi angezituma kwa nyanyake Kazili, na yeye ndiye angefanya uamuzi wa kumpa mamake Kazili pesa hizo au la. Na Kazili anaelezea kuwa mara nyingi mamake hakupata hata senti. Babake ambaye ni Moshe alijua hili, ila yeye pia alishindwa kumvumilia mke aliyependa kulalamika. Kwa hivyo siku hiyo mama Kazili aliwaeleza watoto wake kuwa wangeenda Makongeni kwa jamaa ya baba yao. Kwa hivyo mama yake Kazili aliwaeleza haya baada ya staftahi ya ugali wa mahindi usiokuwa na kitoweo. Alizidi kuambia kuwa wangeenda kwa sababu iwapo wangekaa hapo hawangeweza kupata chakula. Tunaelezewa kuwa Makongeni ilikuwa kilomita 40 kutoka Habelo kijijini mwao. Kwa hivyo mahali walikuwa wanaishi kunaitwa Habelo, na ili kufika Makongeni ambapo walikuwa wanaenda ilikuwa ni kilomita 40 kati ya sehemu hizi mbili. Kwa hivyo waliabiri basi uchwara mjini Mbote. Mji huu ndio ulikuwa karibu na kijiji cha Habelo ambapo walikuwa wanaishi. Na baada ya kusafiri kilomita 30 kwa basi uchwara, walifikia mwisho wa barabara. Basi likawa haliwezi kwenda mbele ya hapo. Kwa hivyo ikabidi wao waanze safari ya kupanda milima ya Maloti ili kuweza kufika Makongeni. Kwa hivyo kumbuka mahali ambapo basi lilifika mwisho hadi Makongeni ilikuwa imebaki kilomita 10. Safari ya kupanda milima ya Maloti ilianza hapo ili kuweza kufika Makongeni. Shughuli hii ilikuwa ya kuuma meno kwa mujibu wa msimulizi. Walikabiliana na majabali njiani. Mara kwa mara walikuwa na tishio la kuteleza na kuanguka. Hatari zaidi ilikuwa theluji iliyotanda kote siku ile. Hewa ilikuwa ya baridi shadidi na iligandisha hata boho za mifupa mwilini, hasa ikizingatiwa kuwa walikuwa wamevaa mararu. Nopasika ambaye ni dadake mdogo, yaani dadake mdogo wa Kazili, alianguka tena na tena na kulowesha nguo zake kwenye theluji kila mara. Kwa hivyo msimulizi ambaye anaitwa Kazili aliamua kumbeba mgongoni. Nopasika alikuwa mzito na uzani wake uliwafanya kuanguka. Pia mama yao alianguka, na mamake Kazili alipoanguka, Kazili alimsikia akiliita jina la babake kwa sauti na kulaani, yani jina Moshe. Pia mamake akianguka aliyataja majina ya ndugu zake Kazili, yani aliyataja majina ya watoto wake ambao ni ndugu zake Kazili wakubwa, kakake na dada zake. Baridi pia ilizidi kuwatafuna walivyopanda milima hii ya Maloti. Hata msimulizi anasema kuwa vidole vyake vya miguuni vilikufa ngazi, yani vilikosa hisi. Bidii ya mama yao ndiyo iliyowatia moyo wa kuendelea na safari kwa mujibu wa Kazili. Wote walijikaza zaidi kupambana na safari ile ya kilomita 10. Kabla ya kufika kijijini, yani kule Makongeni, mama yake Kazili alitaka kumnyonyesha kitinda mimba wao Mkathini. Mkathini hakuweza kunyonya kwa sababu alikuwa amekufa. Mamake Kazili kwa mara ya kwanza aliagua kilio. Hapa ndipo tunaelezwa kuwa mama Kazili na mumewe Moshe wana watoto 6. Tunaelezwa kuwa walifika Makongeni kwa farasi kwa sababu kulingana na msimulizi anaona kuwa na kijiji lazima waliona kuwa walikuwa wamekawia pale kwa muda mrefu na kushangaa walikuwa na tatizo gani.
Kisha wafunga farasi walikuja kuwachukua. Inaelezwa kuwa watu katika janibu hizo waliwajali wengine kuliko wale walioishi kwenye sehemu tambarare au mjini. Walipofika kwa jamaa yake baba, kulikuwa na mchanganyiko wa furaha na huzuni. Walifurahia kuwaona wao kwa sababu ni watoto wa ndugu yao, lakini ile taswira, yaani ile picha waliopata kwa kumwona mama Kazili akiwa amebeba maiti ya ndugu yao Mkadhini iliwatia wasiwasi. Alipofika pale kwa jamaa yake baba, wakati huo mamake Kazili hakuwa analia, alikuwa kapoa na kuashiria ujasiri wa ajabu. Msimulizi yaani Kazili alisema kuwa mamake alitarajia lawama ya kuambiwa kuwa kama angemheshimu mume wake Moshe na wazazi wake Moshe, yaani wale wakwe zake, yule mtoto asingefariki. Na alijua kuwa watu hawa walijali utamaduni na heshima ya ukoo wa Belo zaidi kuliko hali iliyosababisha uamuzi wake kuja pale kwao. Alihitaji pia kuwa makini sana, la sivyo wangemkumbusha kuwa Moshe ndugu yao hakumwoa kutoka Swaziland kuwaulia watoto, waliolewa pale kuwatengeneza watoto ili kuiendeleza familia ile. Yaani aliolewa pale ili kujifungua watoto. Mipango ya mazishi ya Mkadhini ilikuwa imekamilika, lakini mamake Kazili, yaani mamake msimulizi, alikuwa bado na maswali ya kujibu kama alivyotarajia. Kwa hivyo jamaa yote ilikuwa imekusanyika pale nyumbani. Kwanza Matwemba ambaye ni kakake mkubwa wa baba msimulizi, yaani Matwemba alikuwa kaka mkubwa wa Moshe, alimuuliza mama kwa nini hakuomba ruhusa ya kuja huko kutoka kwa Moshe mume wake au kwa wakwe zake, yaani wazazi wa Moshe. Mamake msimulizi, mama Kazili, alisema ndiyo, hakuomba ruhusa kwa sababu hata kama angefanya hivyo wasingemkubalia. Ndipo akaulizwa alifikiri anatoa mfano gani kwa wake wengine walioolewa katika familia ya Belo. Mama Kazili hakujibu, lakini baada ya kukemewa na Matwemba, sauti ya minong'ono kutoka kwa kundi la wanaume, alisema anataka wanawake waelewe kuwa waume wanaposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi katika familia, kiasi kwamba watoto wao wanakufa njaa, hawafai kukaa tu bila kuchukua hatua zozote, eti kwa sababu walikuwa wakitegemea msaada kutoka mbinguni. Mama Kazili aliendelea kusema kuwa alikuwa amewaleta watoto wake kwao kwa mwezi au miezi miwili ili waweze kupata chakula, huku yeye mama Kazili akitafuta ajira. Msimulizi anakumbuka kesi moja iliyokuwa imefanyika miaka miwili iliyopita kijijini Habelo, ambapo mwanamke mmoja alikuwa amemwambia mumewe waziwazi kuwa alikuwa mzembe. Katika kila pembe ya kijiji hicho cha Habelo yalikusanyika makundi ya wanaume wakilalamika na kulaani hili. Wanaume hawa waliona kuwa mwanamke huyu alikuwa anamtusi mume wake kuwa ni mzembe. Mwishoni mwa wiki ile, mwanamke yule alitoweka kijijini Habelo. Mumewe alikuwa amemwadhibu vikali kwa kosa lile, na hakuna aliyejua kama alikuwa amepelekwa hospitalini au alikuwa ameamua kurudi kwa wazazi wake au alikuwa amejiunga na wanawake wengine walioasi ndoa zao na kuishia kudai talaka kutoka kwa waume zao. Kulikuwa na tetesi kote kijijini Habelo mpaka siku chache baadaye, wakati mbwa walipofukua kutoka kondeni mwake mwili wa mkewe uliokuwa umeshaanza kuoza. Baada ya msimulizi kukumbuka kisa hicho, Matwemba anaamrisha watu kuwa kimya kwa sababu wanaume katika nyumba ile walikuwa hawatulii, walihisi kuwa Mama Kazili alikuwa amewatusi. Kuna wale pia waliotamani wangekuwa na nafasi, wasingechelewa kumtia mikononi na kumrudi vilivyo. Yaani wangepewa nafasi, wangemwadhibu vikali. Baadhi yao walimkazia macho ya chuki na kisasi. Jamaa fulani alisema Mama Kazili arudi kwao Swaziland. Msimulizi anaeleza kuwa matumbo yao yalikuwa yanazidi kukeketwa na makali ya njaa, kwa sababu tangu wafike pale Makongeni hawakuwa wamekula kwa sababu ya zogo kati ya jamaa ya babake na mamake Kazili. Mama Kazili anawakumbusha kuwa yeye ni raia halali wa Lesotho kupitia kwa ndoa na hana nia yoyote ya kurudi Swaziland, wala hakuna yeyote anayeweza kumlazimisha kurudi Swaziland, hata huyo mume wake Moshe. Jamaa fulani aliyekuwa ameketi karibu na mlango aliuliza iwapo Mama Kazili anasoma Biblia kweli, na akauliza Mama Kazili atajifunza lini kuwaheshimu. Swali hilo liliuliza pia na Matwemba. Ndipo Mama Kazili akasema anaijua Biblia na inasema kuwa wanawake wanapaswa kuwa wanyenyekevu. Mama Kazili pia alitaja baadhi ya sheria za kijamii ambazo zinamchukulia mwanamke kama mtoto anayetarajiwa kuwa chini ya uelekezi na utunzaji wa mwanamume. Pili, katika sheria hizi za kijamii, wanawake wanachukuliwa kuwa watu dhaifu na wenye utambuzi finyu, na mwisho wanalazimika kuomba ruhusa ya kufanya hata mambo madogo kama vile kuwatembelea marafiki na wazazi wao, kutafuta ajira, kujiendeleza kimasomo na kutafuta ufadhili au mikopo. Yaani kwa jumla kila kitu. Mama Kazili aliomba kabla hajafa, anataka kwanza awe amepata nafasi ya kuyaboresha maisha yake na yale ya wanawake. Wanaume wote waliondoka pale na Matwemba akasema kuwa wanaume husuluhisha matatizo ya kifamilia kwa namna bora wakiwa kwenye kraal. Na kraal hii ni mahali ambapo ng'ombe walikuwa wanawekwa, yaani ni zizini mwa ng'ombe. Baada ya watu kuondoka, kina Kazili waliletewa chakula na wakaanza kula, kwani hiyo ndiyo sababu Mama Kazili alikuwa amewaleta pale Makongeni. Kazili anasema kuwa chakula chenyewe kilikuwa kitamu, na akasema kwa miaka miwili alikuwa hajapata kula nyama. Anatuelezea kuhusu jina lake la kupanga Richman lililotokana na mzee mmoja wa familia ya Belo aliyeishi Makongeni miaka ya 1890 aliyefunga kondoo wengi. Tunaelezwa hisia za watu tofauti tofauti kuhusu aliyokuwa ameyasema Mama Kazili. Kwanza, kina mama wazee walihisi kuwa Mama Kazili hakufaa kuwazungumzia hivyo wanaume wale wa familia na kuwa alistahili kuwaomba msamaha watakaporudi kutoka kwenye kraal. Nao wanawake wa umri wa makamo walihisi kuwa hatimaye Mama Kazili alikuwa amesema ukweli uliostahili kunenwa. Wanawake hao wa umri wa makamo waliamini kuwa hatimaye uliwadia wakati wao wa kusimama kidete katika mambo yaliyohusu maisha yao. Wanawake hawa wa umri wa makamo waliona wanaume walihitaji kushuka matawi ya chini na kuukabili uhalisia wa mambo. Mama Kazili alikubaliana na wanawake wale wa umri wa makamo na akaona kuwa mbegu aliyokuwa anapanda ilianza kuota mizizi.
Wanaume walirejea pale nyumbani kutoka pale zizini, yani kwenye kraal, na kila mtu alifahamu kuwa maamuzi yaliyofanyiwa kwenye kraal yalikuwa hayawezi kubatilishwa. Yaani maamuzi yenyewe yalichukuliwa kama matakatifu, kwa maana waume walitakaswa viongozi wa familia na Mwenyezi Mungu. Mwanaume wa mwisho kuingia mle nyumbani alikuwa amebeba maiti ya Mkathini, ndugu yao Kazili. Matwemba ambaye ni kakake Moshe mkubwa, yaani ni mkubwa wa mumewe mama Kazili, alisema yeye pamoja na jamaa wengine wa familia hiyo ya mumewe wameona kuwa mama Kazili amekuja hapo kuwakosea heshima na kuwapotosha wake wengine walioolewa katika familia ya Belo hapo Makongeni. Yaani Matwemba alitoa kauli waliokuwa wamekubaliana nayo yeye na jamaa wengine wa ukoo wa Habelo. Kwanza ni kuwa mama Kazili amekuja hapo kuwakosea heshima na kuwapotosha wake wengine walioolewa katika familia ya Belo hapo Makongeni. Akasema kuwa walikuwa wameamua kwa sababu ya hali ya anga watakubali watoto wa mama Kazili na Moshe wakae hapo kwa wiki moja au mbili, na hali itapokuwa watarudishwa kwao huko Habelo. Walisema pia hawatamkubalia mama Kazili kumdhalilisha mume wake Moshe ndugu yao kwa kutawanya watoto wake kwa kisingizio cha kutafuta kazi pasi ya kibali kutoka kwa yeyote. Twemba alisema pia keshoye asubuhi wengine wao wangeandamana naye mama Kazili mpaka Habelo ili wamsaidie kumzika mtoto wake. Kwa hivyo mama Kazili akaelezwa atabeba maiti ya mtoto huyo mgongoni mwake kama alivyoibeba kuileta hapo Makongeni. Baada ya kauli ya Matwemba, watu walifumukana. Uamuzi uliofanywa kwenye kraal, yani pale zizini, haukumridhisha mama Kazili. Kwa hivyo alisimama akaanza kuongea. Wale ambao tayari walikuwa wameanza kuondoka walilazimika kusita na kusikiliza. Mama Kazili alisema kuwa yeye alimaanisha kila neno alilowaambia. Akasema ni wajibu wao kama wanawake kuyatetea maisha yao na yale ya watoto wao. Akasema atarudi nyumbani afanye bidii ili kuwakimu na kujikimu yeye mwenyewe. Kwa mujibu wa msimulizi, Mama Kazili hakumaliza kusema yote yaliyokuwa moyoni kwa sababu alianguka kwa kishindo kama alivyofanya mara ya mwisho pale njiani akiwa na mtoto wake mgongoni. Mwili wake ulijipindapinda pale chini karibu na maiti ya Mkathini. Kazili na dadake Nopaseka waliagua kilio ghafla, wakiogopa kuwa mama yao alikuwa amefariki. Wote wawili walichukuliwa haraka haraka na kupelekwa kwenye nyumba nyingine. Naye mama Kazili alikuwa anamwagiwa maji kichwani ili kumwamsha. Kazili anakumbuka usemi wa mamake siku hiyo kuwa kabla hajafa, mama Kazili anataka apewe nafasi ya kuyaboresha maisha yake na yale ya watoto wake. Mwishoni mwa mwaka huo, mamake Kazili alikuwa mwalimu wa shule ya msingi bila idhini ya babake au bila idhini ya mumewe Moshe wala wazazi wa mume wake. Na kutokana na mshahara wake mdogo, aliwapeleka shuleni watoto wake tena pasi na kibali kutoka kwa yeyote. Na kuanzia wakati ule walipata chakula kila siku. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini. Niandikie pia hoja ambazo naweza kuwa nimesahau katika hadithi fupi hii, na unieleze video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran.
sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.